Songea TV.
Mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Madaba. Nalo mapungufu yaliyoonekana ni kuhusiana na vipimo, hivyo hivyo material inaitwa material test. Kwa hiyo baada ya Mwenge wa Uhuru kupita, mkandarasi wa jengo husika alitafuta wataalamu wa kupima. Kwa hiyo walifanya vipimo ambavyo vilitakiwa vifanyike kabla ya ujenzi, lakini kuna namna ya kupima baada ya ujenzi kuwa umefanyika. Kwa hiyo vipimo vile vilifanyika na sisi tumejiridhisha kwamba material zilizotumika pale ziko sahihi. Kwa hiyo kwa sababu ni jengo ambalo linaendelea na ujenzi, ufuatiliaji wa karibu utaendelea kufanyika kwa sababu ndo kwanza liko katika hatua za ujenzi. Mradi mwingine ni ujenzi wa barabara ya katika manispaa ya Songea, inaitwa Half London Stand, barabara yenye urefu wa mita 48. Tatizo lililobainika ni hilo hilo la upimaji wa materials, na ambacho sisi tuligundua kwamba materials zingine zote zilipimwa isipokuwa lami ndio haikufanyiwa vipimo. Kwa nini haikufanyiwa vipimo? Ni kwa sababu mkandarasi ana nyaraka zinazoonyesha kule alikoitoa, wana nini, wana certificate ya TBS. Kwa hiyo sasa bado tunaendelea na uchunguzi. Matatizo mengine ambayo yalionekana pale ya umaliziaji, mkandarasi ameelekezwa arekebishe mapungufu ambayo ya kiujenzi yaliyoonekana pale, lakini vinginevyo barabara iko vizuri kulingana na taratibu. Mradi mwingine ni mradi wa maji Lipalamba. Tatizo pia nalo lilikuwa ni vipimo vya tofali, vipimo vya mabomba na zege. Tumefuatilia kwa sababu haikuwemo kwenye mkataba kwamba tofali za kujengea tanki kwamba zipimwe, haikuwekwa kwenye mkataba, lakini mkandarasi alipeleka sampuli ya tofali kwenye maabara ya TANROADS hapa Songea, lakini kwa sababu haikuwemo kwenye mkataba hakufuatilia majibu ya zile sampuli zake. Sisi katika uchunguzi wetu tumefuatilia, tulizifuatilia wenyewe TANROADS na wakatupa majibu kuonyesha kwamba tofali zilizotumika kujenga tenki lile zilikuwa zina ubora unaotakiwa. Tatizo lilikuwa ni kwamba nyaraka zile za vipimo hazikuonekana kwenye jalada la mradi wakati wa mwenge unapita, na hazikuwepo kwa sababu mkandarasi hakufanya nini? Hakuzichukua kutoka maabara ya TANROADS. Jukumu letu sisi kama TAKUKURU ilikuwa ni kuhakikisha, je, tofali zilizojenga lile tenki zina ubora au hazina ubora. Mradi ule bado unaendelea, kwa hiyo na sisi TAKUKURU tutaendelea kufuatilia. Lakini pia mradi ule umechelewa kukamilika, lakini bado tunaendelea na uchunguzi wa hiyo miradi mingine. Barabara ya manispaa ya Songea lazima tujiridhishe kwamba lami ile ilikotoka, je, ile certificate kama iko sahihi, basi marekebisho yanayotakiwa kufanyika yatafanyika ili mradi uwe na tija kulingana na fedha iliyotumika.
Songea